Baada ya kuwa tumeongea na watoto wa kike, sasa karibu mpenzi mtazamaji wa Ibun Jazar TV tupate mawili matatu kutoka kwa watoto wa kiume, wahitimu wanafunzi wa kiume. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, majina?
Samir Omari.
Naam, Samiri, miaka 7 ya shule ya msingi au ya primary level ilikuwa ni miaka 7 ya aina gani kwako?
Ilikuwa miaka 7 mizuri kwangu kwa sababu nimejifunza mambo mengi ambayo yataenda kunisaidia elimu ya sekondari.
Na kuna changamoto zozote ambazo umekutana nazo katika miaka yote toka la kwanza mpaka leo unamaliza unahitimu darasa la 7?
Hamna changamoto nimekutana nayo.
Kweli?
Kweli kabisa.
Mwenyezi Mungu kwenye Qur'an anasema tilkal ayyamu nudawiluha baina nas. Hakuna binadamu aliyeumbwa alafu akakosa kupitia changamoto. Wewe kwa nini hujapitia changamoto shehe wangu? Unahisi kwa nini?
Kwa sababu nilikuwa nasikiza walimu wangu vizuri darasani na nilikuwa nafaulu vizuri kwenye mitihani.
Mashaallah. Ulianzia hapa darasa la kwanza?
Hapana.
Hapa umeingia ukiwa darasa la ngapi?
La sita.
La 6 eh? Okay, asante sana. Huyo ni Samiri Omari. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Majina?
Naitwa Said Abdullah Saidi.
Naam, Said Abdullah Saidi, miaka 7 ya primary level kwako ilikuwa ya aina gani?
Miaka 7 ya primary level ni mazuri. Natumaini miaka 4 ya sekondari atakuwa pia mazuri hivyo hivyo.
Una kitu gani ambacho utakikumbuka sana? Waswahili wanasema utakimisi.
Kwa kweli nitamkumbuka mwalimu wetu wa mathe, maana anatupambania kwa yote, haachi kitu yani.
Mwalimu wa Mathe, nafikiri kokote uliko unamsikia kijana wako. Mwalimu wako wa Mathe anaitwa nani?
Anaitwa Teacher Magingo.
Ahmada Ramadhani Magingo ndo mwalimu wako wa Mathe. Kitu gani hasa zaidi kilikuwa kinakuvutia kwa ticha wa Mathe?
Yeye kila tatizo utakalompa yeye anakusovia tu, haachi kitu.
Inshallah. Na unahusia gani kwa vijana wenzio ambao wamemaliza darasa la 7 kama wewe kwenye shule zingine katika hichi kipindi ambacho tutakuwa nyumbani tukisubiria matokeo, unawahusia nini?
Nahusia pia kupambana na kupitia masomo yao, maana kumaliza darasa 7 sio kumaliza elimu. Kuna form 1, kwa hiyo inabidi tupitie pre form 1 ili tuelekee form 1.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Majina?
Rashid Gulam Hussein Kifu.
Naam, Rashid Gulam Hussein Kifu, kwa upande wako ilikuwa vipi miaka hii, challenge gani, changamoto gani hasa zaidi ambayo kwako ilikuwa ni kubwa zaidi katika miaka hii 7 ya shule ya msingi?
Kiufupi ni hamna challenge kifupi, lakini ni zile ndogo ndogo zile kufanya kosa zile, kama mwalimu anakusamea anakupiga, hiyo ndio kuisha mwalimu, lakini challenge zipo.
Huo ni ubinadamu ambao kila binadamu lazima apitie. Je, katika kipindi ambacho tunatarajia kuwa nje ya shule hapa, wewe ratiba yako ikoje? Yani mpango wako umekaaje katika kipindi ambacho hatutakuwepo hapa shuleni?
Ratiba ni ya kwenda tuition au pre-form 1 au kumwenzi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kila njia, katika Qur'an, katika ibada, lakini kiukubwa ni kufanya ibada na kuendelea katika masomo yako. Usione kama umaliza ndo ukaishia hapa hapa. Elimu bado na elimu haina mwisho.
Bila shaka katika hichi kipindi chote ambacho tulikuwepo hapa, wewe ulikuwa ndio ukiwaongoza sana wenzio katika matokeo ya mitihani ya kila wiki. Nini siri ya mafanikio yako katika performance nzuri ambayo ilikuwa ni endelevu? Karibu kipindi chote umekuwa ukiperform vizuri. Nini siri ya mafanikio yako?
Cha kwanza ni baraka za wazazi na baraka za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dua na kumsikiza mwalimu akiwa anafundisha. Sio baraka za wazazi na baraka za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alafu darasani umsikize mwalimu, hiyo inakuwa sio. Mwalimu unamsikiliza na nidhamu katika masomo na hivyo hivyo.
Nikutakia kila la heri katika safari yako mbele ya huko tunakoenda.
Amin, amin.
Asante sana. Naam, tunapozungumzia mazuri ya vijana hawa katika upande wa darasani hata nje ya darasa, basi hatukosi kuzungumzia watu muhimu ambao ni walezi au mapatron kwa jina lingine. Mbele yetu tunaye patron wa vijana hao ambao wamehitimu, vijana wa kiume. Patron wao tuko naye hapa ambaye amefanikisha mambo mengi sana mazuri ambayo vijana hawa leo wanaondoka nayo.
Tuongee naye mawili matatu. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Majina?
Kwa jina naitwa Muhammad Rajab Mshindo, ni mlezi wa vijana hawa waliomaliza darasa la saba katika shule yetu ya Ibn Jazari. Tunashukuru kwa kweli mazingira ambayo tumewatengeneza ndio ambayo watakaoondoka nayo, na pia katika mazingira hayo tunataraji kutoa watu wenye uhakika na viongozi wakubwa hapo baadaye. Kuna mainjinia watatokea hapo, kuna wabunge watatokea hapo, kuna malecturer watatokea hapo, kuna wale ambao madokta pia watatokea hapo. Yaani sekta mbalimbali, hata madedi watatoka, kwa sababu Ibn Jazari tunafundisha elimu ya nani ya kisekula na elimu ya kinani ya kiroho. Hasa elimu ya kiroho mara nyingi inamtengeneza mtu anakuwa yuko vizuri zaidi kuliko ni mtu ambaye mwenye elimu ya upande mmoja. Ukiwa na elimu ya upande mmoja unakuwa tayari ushateseka. Lakini kwa vijana hawa tumewalea katika malezi ya pande zote za kielimu.
Ni changamoto gani ambayo ulikuwa ukikutana nayo sana kutoka kwa vijana wako kipindi chote ulichokuwa nao?
Changamoto ya vijana kama vijana wote, kwa sababu wengi ni mabarobaro, wengine wale ndio wanakuwa ndo matured. Sasa ili kumtreat aingie katika mfumo sisi tunayoitaka, ni lazima kwanza ucheze na saikolojia ya watoto, uelewe watoto wanakuwa na mazingira, wana step gani watoto. Zile steps ukizifahamu basi ni rahisi sana kwenda nao.
Kwa ulikuwa unakabiliana vipi na hizo changamoto za kiumri? Maana inaonyesha changamoto zingine zilikuwa ni za kawaida isipokuwa zile za kiumri, za mabadiliko ya kiumri. Wewe ulikuwa unakabiliana nazo vipi?
Zile kukabiliana nazo ni kumfuata sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba vijana wanatakiwa wafundishwe mazingira ya kiibada kuanzia wakiwa na miaka 7, kuanzia chini mpaka miaka 7. Akishafika kwenye miaka 7 anaweza akachapwa ili kumnyosha katika maeneo hayo. Lakini sisi tulikuwa tunachapa kifikira, tulikuwa tuwachapi kwa bakora. Kumchapa kwa fikira mtu ni kumtengenezea tendency ya muda kwamba wakati huu ni wa swala fulani, ina faida fulani, wakati huu inaingia kipindi fulani, na adhkari nyingi. Kwa ile ule mfumo wa kuja kuzagaa zagaa nje unakuwa haupo. Kwa hiyo ina maana tunamtengeneza sana, sana kiroho. Ndio maana tukafanikiwa mpaka kufika hadi sasa hakuna hata hisia za kusema katika shule fulani imemtoa mtoto mmoja ana mimba akapata ndani ya shule, haipo.
Na watu wengi katika walezi kama wewe katika kipindi kama hiki huwa wanagombana sana na watoto hawa. Yaani katika malezi yao kunakuwa na migogoro mingi kati ya walezi na wanafunzi. Wewe una usia gani kwa walezi wenzio wa shule hii ya Ibun Jazari na wa shule zingine wanapokuwa wanalea vijana wanaopitia umri kama huu?
Yes, kwa upande mmoja au mwingine kumlea kijana mpaka akae katika mfumo unaotakiwa, kitu cha kwanza usiwe na hasira kupitiliza. Alafu usiwe na urafiki mkubwa na huyo mwanafunzi. Yaani uwe 50-50. Ni rafiki yako kidogo lakini ni kiongozi wake. Ukishaliweza hilo, basi ina maana kwamba anakuheshimu kama kiongozi, anakuletea sababu au kisa kilichomkwaza kama ni rafiki yake. Ina maana ni rahisi, unajua kumbe kuna kitu fulani kimetokea. Kumbe hawa kuna jambo linawakera. Ina maana wewe ni rahisi kutengeneza kuishi nao vizuri, na ninawahusia vile vile wale ambao wanakuwa walezi kama mimi, watengeneze kama mazingira yale ambayo niliyasema kwamba uwe rafiki kidogo na uwe kiongozi. Kingine, usikubali uzidiwe maneno na mwanafunzi. Wewe uzidi maneno kuliko mwanafunzi. Ina maana hii hoja nikipeleka mimi nitakuwa nimeshindwa. Kwa hiyo ina maana tayari anatengeneza kwamba wewe ni kiongozi. Lakini akipeleka imeisha hiyo, basi ushafeli.
Nikutakie kila la kheri Anko Mshindo, na Mungu akubariki sana katika jukumu lako zito la kulea vijana.
Mashaallah.
Nasaluka ya man huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa arrahmanur rahim al-malikul quddus salamul mu'minul muhaimin azizul jabbar المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم.
الباسط الرافع الصافع المعز المجيب السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور الحليم الحسيب الحسيب المجيب حسيب الجليل القوي المتين المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد حق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحسب المعين المحسب المين الحي القيوم القارث الراجل الماء حماد الخالق المتبع المؤخر المؤول أول الآخر الظاهر الباسط الرافع تعلم التواب المتقم الغفور رؤوف المالك المجيب الجلال والإكرام المحسن الجامع الرشيد المانع نافع النور الباسط القديم الهادي الوارث الرشيد صبور الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. اللهم صل على صلاة على أصلح المنظوماتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك ذاكرون وغفر عن ذكري غافرون.